Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo nitaenda kusoma prayer point yetu ya siku ya 10, na leo tunaenda kushughulika na urejesho, kumwomba Bwana arejeshe vitu muhimu kwenye maisha yetu. Sasa tunaanza kujiuliza, Mungu arejeshe vitu gani? Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza, kwani hivi vitu ambavyo tunaomba urejesho vinatokea wapi? Ninaomba nisome kwenye Biblia alafu tuelewe huwa vinaanzia wapi kuibwa na nani huwa anaiba. Tunaona ukisoma katika ile Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tunaona shetani anatambulishwa kama mwivi. Anaeleza Yesu ya kwamba mahali popote shetani atakapojihudhurisha lazima aibe, lazima aibe, lazima aondoe, achinje, aangamize vitu vyote vilivyo vizuri kwa mtu huyo. Yaani shetani akija kwako, namba moja, ataiba. Kama kuna maombi atayaiba, kama kuna neno ataliiba, kama kuna mafanikio atayaiba, kama kuna furaha ataiba. Ndio kazi ya shetani, kwamba mahali popote anapokuja anaiba. Ila Yesu anajitambulisha, anasema hivi, kwa sababu huyu shetani kila akija mahali anaiba, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anaeleza ya kwamba Yesu alidhihirishwa kuja kupambana, kuja kudhibiti wizi unaoendelea wa shetani kwenye maisha ya watu wa Mungu. Unaweza ukaona wewe ni mmoja wa watu ambao wameibiwa. Unaweza ukaona amani imeibiwa, furaha imeibiwa. Unajiuliza imeondokaje? Yupo mwivi ambaye muda wote akikusogelea tu lazima aondoke na amani yako. Kipindi Mungu anaachilia amani, akasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ile tu kwamba umepewa haimaanisha kwamba haitaviziwa. Adui akikusogelea ameichukua, ameondoka nayo. Na ndio maana ukuta kuna watu walikuwa wana amani, leo hawana amani. Kuna watu walikuwa na furaha, leo hawana furaha. Nini kimetokea? Umeibiwa. Hasa unajiuliza, hivi naibiwaje? Mwivi yupo wakati wowote, akikusogelea ameiba. Akikusogelea ameiba. Angalia, Yesu alikuwa akifundisha, halafu akafundisha kwa mifano, akafundisha kwa mifano. Akasema mpanzi alienda kupanda mbegu. Sawa sawa. Halafu akasema kuna mbegu nyingine ilianguka kwenye njia, mbegu nyingine zilianguka kwenye mwamba, mbegu nyingine zikaanguka kwenye miiba, na mbegu nyingine zikaanguka kwenye udongo wenye rutuba. Halafu akaanza kutoa tafsiri. Akaanza kutoa tafsiri ya zile mbegu alivyokuwa akitoa mfano. Halafu alivyofika kwenye mbegu iliyopandwa kwenye njia, mbegu iliyopandwa kwenye njia, akasema hili ni neno la Mungu ambalo huwa linaachiliwa, halafu shetani anakuja analiiba. Shetani anakuja analiiba. Na ukisoma ule mstari wa 13, sura ya 13 kitabu cha Mathayo mstari wa 19 anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewane nalo, huja yule mwovu akalinyakua, akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Nini maana yake? Shetani anakuja analiiba lile neno ambalo limepandwa moyoni mwako. Ndio maana utaelewa kwamba tunapoomba urejesho nini maana yake, tumeibiwa. Unakuta kuna neno lilishaachiliwa ndani yako, neno la ushindi kweli, na ulikoondoka ndani yako kwa ushindi kweli kweli. Ukalisoma neno kwenye Biblia na ukasema hili ni neno langu kabisa. Baada ya muda lile neno umelisahau, lile neno hulitumii. Nini maana yake? Mwivi amekuja ameiba. Anaiba hadi neno, yani hadi neno. Lile neno lililolihubiriwa wiki iliyopita, sababu hulikumbuki na unafuatilia ibada kila siku, ujue adui ameliiba. Lakini utakapoenda kwa kurejesha, kuita urejesho, huwa vinarejea, huwa vinarejea, vinarejea tena kwa nguvu sio ya kawaida, kwa sababu shetani hata akiiba, Mungu anasema alidhihirishwa aje avichukue, avirejeshe vile vilivyopotea, vile vilivyoibiwa. Siku ya leo unamwambia Mungu umeibiwa. Mimi sijajua kama umejua umeibiwa. Unajua ni vyema sana ukajua kwamba umeibiwa, hata ni rahisi kwenda kushtaki. Lakini kuna watu ambao hawajui kama wameibiwa. Hawa ni watu wabaya kweli kweli, kwa sababu wanakuwa hawana nguvu ya kwenda kushtaki, kwa sababu anakuwa hajui kama ameibiwa. Hajui kama ameibiwa. Na ndio maana tunaona Biblia inasema katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwamba kulikuwa kuna hali ya kuibiwa. Urejesho umeletwa na mwana wa Adamu kwa kazi ya msalaba. Umeletwa urejesho. Lakini hali ya kuibiwa ni hali ambayo imewashikilia wengi, wanaibiwa kweli kweli. Lakini afadhali basi Mungu akusaidie upate kujua ya kwamba umeibiwa. Ukipata kujua kwamba umeibiwa itakuwa ni vizuri kweli kweli. Na maandiko yanaeleza katika kitabu cha Yoeli kwa habari ya urejesho, kwa habari ya urejesho kwamba vipo vilivyoliwa na madumadu na parare na nzige, lakini Mungu anaenda kuvirejesha vilivyoliwa, miaka iliyoliwa, miaka iliyopotea. Ulishawahi angalia kwa habari ya miaka iliyoibiwa, miaka iliyopotea? Kuna miaka ilipita hamna cha maana ulifanya. Kuna miaka ilipita ulikuwa katika hali ya stress, hakuna cha maana ulifanya. Uko kwenye stress ya madeni miezi mitatu. Katika mwaka miezi mitatu yote hujafanya kazi yote, ni kukimbia huku, kukimbia huku, kudanganya hiki kwenda huku, kufanya hiki, kufanya hiki. Miaka imeliwa. Kuna vitu usipokubali kwamba umeibiwa ama usipoviona kwamba umeibiwa, ni ngumu sana kuomba nguvu ya urejesho. Na ndio maana sio wote watakao kuwa na mzigo wa kumwambia Mungu tumeibiwa, Mungu tumeibiwa. Ukiangalia Biblia inaeleza kwamba hawa watu walikuwa wanakanda vyakula kwenye mashinikizo yao, lakini hawali kwa sababu waliibiwa. Kulikuwa hakuna hifadhi, kila walichokijaribu hakikufanikiwa, waliibiwa. Vyovyote vilivyokuwa mbele yao vilipotea. Angalia, anasema hivi ya kwamba vilivyo, anasema hivi, ngoja nikusomee hapa kwenye Yoeli ile sura ya 2, nianze kusoma mstari wa 24. Anasema hivi, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe, ama hawataaibika tena. Nini maana yake? Kuna namna ulikuwa unakula haushibi, kuna namna ambapo ulikuwa hauna utele, uliibiwa. Leo ndio nataka nikwambie, unapoona Mungu anasema nakuja kurejesha, kwa maana ulikosa hadi chakula, uliibiwa. Sio kwamba ulikuwa hauna chakula, adui alikuibia. Je, watu wa Mungu wanajua kwamba wameibiwa kabla ya kwenda kurejesha? Watu wa Mungu wanajua kwamba wameibiwa? Wanajua kwamba wameibiwa? Unaweza ukakaa usijue kama umeibiwa, usijue kama umeibiwa. Hawezi kwenda kudai kama haujajua kama umeibiwa. Kuna nyakati ambazo tulishawaibiwa, alafu mwizi alivyopatikana kwenda kule ndio tukagundua kwamba na vingine viliibiwaga, na wala tulikuwa hatuviulizi kwa sababu hatukujua kama tumeibiwa. Na ndivyo ilivyo hata kwa maisha ya roho. Unaweza ukaibiwa usiende kudai, ukaona kama haya maombi sio ya kwangu haya. Mchungaji, haya maombi haya kuna mtu labda anataka, kuna mtu anamsemea. Usijue kwamba umeibiwa, usijue kwamba ndoa yako umeibiwa, usijue mahusiano yako umeibiwa, usijue kwamba uchumi wako umeibiwa. Usijue, kwa sababu usipojua kama umeibiwa huwezi enda shtaki, huwezi jua. Na ndio maana mimi huwa napenda sana ile story ya wale wamama wawili waliozaa kwa pamoja. Ile kesi ya kwanza Suleiman anakutana nayo. Halafu mama mmoja walizaa kwa pamoja, akalalia mtoto wake akafa, akamchukua mtoto aliyekufa akamnyemelea mama yule, akamwekea aliyekufa, akachukua aliye hai. Halafu yule mama alipoamka anashangaa amekumbatia mtoto lakini amekufa. Halafu alipoangalia sura akasema, no, huyu sio wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Akaenda kwa mfalme akamwambia, huyu mtoto sio wa kwangu, aliye wa kwangu ni yule aliye hai, huyu aliyekufa sio wa kwangu.
Akaanza kupambana mpaka akapata haki yake. Angalia vile ambavyo alipambana yule mama kusema hapana, aliyekufa sio wa kwangu. Vipi kama asingejua, angeenda kuzika, angeanza matanga, kumbe wa kwake mtoto yuko hai. Nini maana yake? Watu wa Mungu ni lazima tujue mahali tulipoibiwa. Maombi kama haya tusiyachukulie kawaida. Lazima twende mbele za Bwana tudai haki zetu za namna tulivyoibiwa. Unaweza mahali unapoishi, uswahilini unapoishi, yamkini Mungu hakupanga mwaka huu uwe hapo. Yamkini kazi unayoifanya Mungu hakupanga uwe hapo. Nilikuwa nawasimulia watu nikasema nilishawahi kaa uswahilini kwa miaka mingi kweli kweli. Halafu baadaye mpaka leo nikipitaga nauliza, hivi ni mimi nilikuwa nakaa huko? Lakini nilikuwa na amani tu. Kuna vitu viliibiwa nikawa najiona kama kukaa kule ni sawa. Kuna mambo mengi yalikuwa yakiendelea kule ya ovyo kweli kweli ya uswahilini, lakini wala sikuwahi kuenda hata kuwa na prayer point ya kumwambia Mungu niondoe huku uswahilini. Nilikuwa naona ni sawa. Unajua, usipojua kama umeibiwa hauwezi enda shtaki. Lazima kwanza ujue umeibiwa, la sivyo unaweza ukaona kama prayer point hizi kama hazina mashiko kwenye maisha yako. Unaweza ukaona kama mimi nimeibiwa nini hivi, na mchungaji anaposema twende tukadai tulichoibiwa, kwani mimi kuna kitu nilichoibiwa? Ah, mbona fedha ninayo, una shilingi ngapi? Swali linakuja, ulitakiwa uwe na shilingi ngapi na saizi una shilingi ngapi? Ah, mbona mimi nina kazi. Unafanya kazi gani? Unalipwa mshahara gani? Ulikuwa unajua unatakiwa ulipwe mshahara gani kama usingeibiwa? Mbona mimi na biashara. Unafanya biashara gani? Hivi unajua kama usingeibiwa ungekuwa na biashara gani? Mbona mimi na gari. Unaendesha gari aina gani? Hivi unajua usingeibiwa ungekuwa unaendesha gari aina gani? Oh, mimi mbona nyumba. Unakaa kwenye nyumba ya aina gani, ya viwango gani? Hivi unajua kama ungekuwa hujaibiwa ungekuwa unakaa kwenye nyumba gani? Ukielewa hilo ndio utakaponielewa. Oh, mimi nina fedha. Una shilingi ngapi kwenye akaunti yako? Hivi unajua usingeibiwa ungekuwa na shilingi ngapi kwenye akaunti yako? Kwa sababu hata ile hali ya kuridhika tu inaweza ikawa ni hali ya kuibiwa. Hali umeridhika, umeibiwa. Kuna watu wanaridhika na kazi wanayofanya, wameibiwa. Hana shida, sasa mimi nitastaafu hapa hapa, hana shida, hajui ya kwamba kuna mahali Mungu amemwandalia. Adui amemnyamazisha hapo ulipo, umenyamazishwa tu. Umenyamazishwa kwenye kazi hiyo, umenyamazishwa kwenye kipato hicho, umenyamazishwa kwenye nyumba hiyo, umenyamazishwa. Usipochukua hatua ya kiroho ya kujigharimu kwa maombi mazito na sadaka za kujigharimu, hauwezi toka mahali hapo. Unaweza ukajikuta umeendelea kuridhika. Ni lazima mtu mmoja ajue, aende kwa gharama ya maombi, kwa machozi mbele za Bwana, kwa sadaka za kujigharimu. Mwambie, sadaka hii Jehova ni ya kutoka mahali nilipoibiwa, nataka nipelekwe napostahili, mahali pangu ninapostahili. Ni mahali gani unapostahili? Mahali ulipoibiwa. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe, twende kwa pamoja tukaombe. Usipojua umeibiwa, huwezi kuwa na mzigo wa kuomba. Unaweza ukaona kama kila maombi hayakuhusu. Unaweza ukaona kama wanaoomba ni kama vile wanapoteza muda. Unaweza ukaona kama hii prayer point, bana we, hii mbona ni ya kawaida. Kuna mambo mengi sana, lakini kuhakikishie hakuna prayer point inayokuja kwa akili ya mwanadamu. Mimi sina prayer point yangu hata moja. Kila prayer point inakuja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Anataka kuwaokoa watu wake, na ndio maana shuhuda tunazipata nyingi, kwa sababu watu wanaokolewa. Nataka tuende mbele za Bwana kwa ajili ya muda, tumshukuru Mungu na kuomba urejesho siku ya leo. Vitu tulivyoibiwa leo vinaenda kurejea. Yule atakayeamini leo anaenda kufunguliwa. Yule atakayeamini leo anaenda kurejeshewa. Nataka mtu mmoja aende. Ukiona kama kuna namna shetani anakudanganya, pambana mpaka uweze kusimama, usimamie maombi ya siku ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa ajili ya prayer point ya leo ambayo Roho wa Bwana umeiachilia kwa mafuta yako kwa habari ya kwenda kurejeshewa vilivyoibiwa na madumadu na parale na nzige, miaka iliyoliwa. Tunakushukuru kwa maana Mungu unaenda kutupa urejesho wa kila kilichoibiwa, maana adui kazi yake ni kuiba, lakini Mungu unaenda kuturejeshea vyote. Unarejesha afya, unarejesha uchumi, unarejesha amani, unarejesha ndoa na mahusiano, unaturejeshea watoto, unarejesha mambo mengi, utajiri uliopotea, Ulioibiwa, unarejesha biashara zilizoibiwa, fedha zilizoibiwa, unarejesha vyote katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunaita nguvu ya kurejeshewa, upako wa urejesho Baba, katika jina la Yesu, tukatembea kwenye upako wa kurejeshewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema, ninaomba rehema, ninaomba urejesho, ni katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hali ya kuibiwa, mahali tumeibiwa, ninaomba neema yako. Mahali tumeibiwa, ninaomba mkono wako, tunaomba uwepo wako na nguvu yako na mafuta yako ya urejesho siku ya leo. Chochote tulichoibiwa tukarejeshewe. Baba, asante kwa maana kila anayenisikia anaenda kurejeshewa, kila anayesikia anaenda kurejeshewa. Baba, asante kwa maana kila anayeamini anaenda kupokea. Baba, nakushukuru kwa maana umesema hivi, lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia nalo linakuwa la kwenu. Baba, nakushukuru kwa maana kila anayeamini anaenda kupokea urejesho siku ya leo. Kila atakayechukua hatua anaenda kupokea neema ya kurejeshewa siku ya leo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utaenda kushika sadaka yako ya kurejeshewa, sadaka ya urejesho. Utataja kile ambacho umeona kwa macho yako umeibiwa. Kama kuna kitu umeibiwa, kama ni mahusiano umeibiwa, kama ni amani umeibiwa, kama ni afya umeibiwa, hiyo sadaka yako ya kujigharimu, huyo Isaka wako unayemtoa siku ya leo ataenda kupiga kelele na utaenda kurejeshewa vyote. Basi tutaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.